Anaitwa nani? Asante sana. Sasa leo ni furaha kubwa sana kwa rais kuja kututembelea sisi na kuja kutuletea maendeleo. Sisi hatuko hapa kwa misingi ya siasa. Leo tuko hapa kuhakikisha ya kwamba nyinyi watoto wetu mnasoma katika mazingira mazuri. Sawa sawa? Tuwajengee madarasa, msome vizuri. Si mnaona hata school bus tuliwaletea? Si mko sawa sawa? Kwa hivyo hiyo ndio imetuleta hapa na kuhakikisha kwamba hao viongozi mmeona wote ni viongozi wa Nairobi, na sisi wote tumeshirikiana na tunashirikiana na rais na serikali yetu ya Kenya ku make sure that we are not left behind in development. Sawa? Na rais anajali masomo sana, ndio mnaona anasema anataka kutujengea more classrooms because tumejenga 15, yeye anasema 15 more, si ndio? Na rais, sisi tutaendelea kuomba hata kama umesema tuendelee kuomba. Sisi hapa katika shule zetu, rais, we have 4,000 children in this school. It's the largest school, I think, maybe Nairobi. And walimu ni wachache. Kuna walimu wengi sana are employed by the board of management. So we ask the affirmative action tupatiwe more teachers in this school. Sawa sawa? Na sisi tumeomba na rais ameitika, najua ya kwamba itafanyika. Huyu ni rais wa vitendo, sio rais wa kusema tu. Anafanya, akisema anafanya. Hata hizo madarasa amesema hivi karibuni mtakuja hapa mtaona hiyo building imesimama. Sawa sawa? Asanteni na Mungu awabariki.